Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, kumisi washabiki wa Simba sio sababu ya Simba kutofanya vizuri katika huu mchezo, kwa sababu Simba imeshinda ugenini bila washabiki, si ndio? Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kwamba ni quality ya Simba waliokuwa nayo kwenda kushinda katika hii game, lakini ni mechi ngumu pia kwa Simba kwa sababu hawa Constantine ni tofauti na wale wa Tunisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima. Je, ni timu ipi inayokwenda kusimama kileleni? Kwa ili Simba iweze kufuzu nusu fainali pengine bila maombi, maana inabidi ishinde hii game ili ikasimame pale kileleni, si ndio?
Simba
Maana kama ikishika nafasi ya pili na huyu Che Fondoh Malone huyu, hey, sitaki kesi mimi hapa, sitaki kesi.
kwamba kuna
She unakutana na Zamalek alafu na beki Che Fondoh Malone ambaye amesha assist kwake goli 3 mpaka dakika hii hatua ya makundi. Unategemea nini kwa Zamalek? Draw imefanyika Ngangala robo finali Simba na Zamalek. Wewe unategemea Che Fondoh Malone ata assist mara ngapi? Ata assist mara ngapi Che Fondoh Malone?
tuangalie sasa kwa Simba kuna ugumu kiasi gani kwenda kucheza bila mashabiki uwanja wa nyumbani, na tuna imagine kama Simba angekuwa hajafuzu kuelekea robo finali, huu mchezo hapa nyumbani Ambokile bila mashabiki na Constantine na wao ni ngumu kiasi gani kwa Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Hatujazoea hivyo
Hii mechi ya Simba ni pre-season kiuhalisia.
mechi ya Simba.
Ni pre-season kwa sababu hakuna cha kupoteza. Hakuna cha kupoteza hii mechi, ni pre-season tu. Ila awareness kwamba wachezaji wajue faida ya kusimama kwenye kundi ni ipi. Si ndio? Na mimi mmoja kati ya watu ambao natamani kuona Simba hizi faraja za kuishia robo finali hizi wazifute, kwa sababu Simba kuongoza kwenye kundi sio mara ya kwanza. Waliongoza kwenye kundi wakati wanabingwa Al Ahly, si ndio? Lakini mwisho wa siku akaishia hapa hapa. Natamani kwenye vichwa vya washabiki wa Simba na wachezaji na management ya Simba waondoke na ile mentality ya kujisifia robo finali. Natamani Simba ikitoka hapa kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hii mechi ya Simba na hawa wa Constantine, hii ni pre-season, ni mechi ya kawaida sana kwangu mimi. Yaani haina cha kupoteza chochote kwa sababu Simba ishafuzu, wale jamaa washafuzu. Lakini hoja ya msingi ni kwamba hii timu, yani sana wewe kila siku mwanao, yani wewe kila mwaka mwanao ana disco. Yaani wewe kila mwaka mwanao ana disco pale pale.
Hakuna maendeleo,
Ana risiti kila siku. Kila siku risiti, haiwezekani.
pesa zinaharibika
Ndio Simba ilivyo. Robo finali 5. Hivi tuulizane hapa wana Simba ambao mnanitazama sasa hivi chuma cha Mjerumani, una mwanao amerisiti mara 5, unajisikiaje?
yani kila mwaka yeye.
Yaani wewe una mwanao, unajua anazungumza ule uhalisia, unauma lakini ndio hamna namna. Una mwanao amerisiti mara 5 mfululizo. Alafu form 4. Yaani kila msimu anaishia form 4. Yaani afaulu pale, anarudia form 4 kila mwaka. Unajisikiaje?
Tunaangalia mbinu mbadala.
Ni muda sahihi wa Simba kuweza kuondoka na mazoea ya ovyo ya kuweza kuishia robo finali. Na niliwahi kusema sababu ya Simba ambayo ilisababisha hii timu yao kuishia robo finali ni discipline ya kucheza na mpinzani kwenye mechi za robo finali. Unakwenda kucheza naye vipi? Lakini matumizi sahihi ya nafasi na maanisha quality ya wachezaji, si ndio? Sasa kama msimu huu, yani huu msimu wa 6 ambao Simba wamefuzu robo finali, tunaomba dua hii timu. Hii timu tunaomba dua ifuzu robo finali, nusu finali. Tunaomba kwa sababu bado inashindwa kututhibitisha. Ndio maana nikasema pengine kama ikishinda kwenye mechi yao Jumapili hii ikaongoze kundi, ikakutana kidogo hata kamchekea fulani. Lakini kama ikutana na wanangu huko Zamalek huko, she sijui.
Nataka nipate comment yako kuhusiana na Simba hivi sasa ambacho kinaendelea kuchangisha. Mashabiki wametaka wenyewe kwamba na wao pia hiyo miongoni mwa watu ambao wanagharimu ama kutoa zile pesa katika viti ambavyo vimevunjika. Ipo sahihi kwa upande wako wewe mashabiki wa Simba kuichangia klabu yao? Ambokile, comment yako kuhusiana na hiyo.
Kwanza tumehangaika sana kuwapata wahalifu wa miundombinu katika nchi yetu upande wa soka kwenye viwanja. Hatimaye tumewapata.
Tumefanyaje Ambokile?
Tumewapata wahalifu, waharibifu wa viwanja vyetu, miundombinu yetu.
Ambao
Ni washabiki wa Simba Sports Club. Hawa ndio waharibifu. Ndio maana wanachanga. Wewe umesikia Yanga Africans wanachanga washabiki wao? Yanga washaondoka huko sheke. Yanga washaondoka huko. Waharibifu wa nchi hii miundombinu ni Simba Sports Club.
Ndo haribifu.
Waharibifu. Na hata hivi tunashukuru kweli hii mechi ya Jumapili inawezekana wangefanya zaidi ya pale.
Simba mechi ya Jumapili Ambokile.
Inawezekana ungefanya uharibifu zaidi kama wangetokana na mpasua Constantine wako mle ndani, she ni balaa.
Kwa Kafu ameliotea hili.
Ni balaa. Yaani ninawashukuru sana CAF, ninawapongeza sana CAF kwa maamuzi haya ambayo wameona ni vyema wayafanye, kwa sababu wamejua nini sasa ambacho watakao kukifanya kama kamati, kwa maana ya kwamba kuweza kukomesha huu uhuni.
Kwa sababu Ahmed alisema ni mechi ya starehe hii ambayo inafuata, alishatangaza tayari kwamba mashabiki wa Simba wakasherekee.
Hapana, hakuna cha kusherehekea wala nini. Hapana. Mimi napinga vikali sana hiki ambacho amekifanya.
Tuangalie.
Natamani kuona kwamba hili jambo lisijirudie tena. Kwa maana kwamba kama kweli walipata tuzo ya washabiki bora barani Afrika, ambayo mimi inanipa mashaka mpaka dakika hii kwamba ile tuzo ya washabiki ile tuzo ya washabiki ile aliyeitoa nani kule CAF, na mashaka naye.
Inakupa mashaka.
Haiwezekani shabiki bora aweze akafanya uhuni kama huu ambao wana Simba wameufanya. Yes. Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni starehe, lakini sasa wamevuruga wao wenyewe. Kama wewe unajiamini, mpasue mtu mapema. Wajua mimi ndio maana kwenye bondia, kwenye haya masumbwi, napenda usimpige kwa namba. We mpasue knockout. Mpige KO chwakali aondoke zake.
So tuanze kuhesabiana point.
Ah, sio kashinda saa 52 kwa 60 ngapi? We mpasue mapema. Kwa hiyo ndio maana nasema hata katika hiki nalaani vikali chuma cha Mjerumani, uhuni ambao umefanywa huu wa ung'oaji wa viti uwanjani. Ni aibu kubwa sana.
Na mambo umezungumza kuhusiana na Simba kuishia robo fainali mara nyingi.
Yeah.
Ikitokea endapo wamefika nusu fainali na wakatolewa pale, itakuwa ni failure kwao au kwa ukubwa wao inabidi wachukue tu kombe?
Itakuwa ni mafanikio ya 40% kwa sababu Simba hii imefuzu robo fainali mara 5. Lakini kama itafuzu kwenda hatua ya nusu fainali, hakika itakuwa ni rekodi kubwa sana, kwa sababu kizazi cha watoto mwaka 2024, si ndio? Mpaka dakika hii watu wote nchi hii wanajua timu pekee ambayo imefika fainali katika mashindano ya CAF kuanzia mwaka 2004 ni Young Africans peke yake.
Watoto ukiwachukua wengi wote.
Yaani ukichukua mtoto wa mwaka 2004 hadi kufika 2025 leo hii, wanajua jambo moja tu, kwamba timu pekee ambayo imefuzu kufika mpaka fainali michuano ya CAF, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika ni wananchi Young Africans. Kwani Simba amefanya hicho kitu?
Mwaka 1995.
Basi mpaka wafanye msimu na tunaomba dua sana. Tunaomba dua sana. Alikoenda Ateba nao waende. Alikoenda Ateba naye inabidi waende kwa Mtaremo.
Kwa maana hiyo hakutakuwa na jipya zaidi ya Simba kuchukua ubingwa ama kufika fainali.
Moja kati ya kazi ambayo Simba nimewapa nijibu chuma cha Mjerumani ni kuweza kufika fainali kama Young Africans. Kama Young Africans unaishia nusu fainali, manake bado ni wa kawaida. Na ndio maana mimi nasema, mafanikio wala ufike fainali au ushike mshindi wa tatu kwenye mashindano husika. Wewe unapoishia robo fainali, wewe sio giant. Huwezi kuwa giant unaishia kila siku robo fainali. Hakuna. Ni shabiki maandazi peke yake ambaye ataamini hilo. Lakini Giant Africa. She, hivi tuseme Simba Giant Africa kweli? Haya, Al Ahly, Esperance, hakuna.
Simi ndo miongoni mwa timu za giant hizo. Kwenye list za
Simba amejitahidi kukusanya alama za robo fainali tu pale. Lakini tukizungumza ugiant Africa, Simba haipo. Simba ni wenyeji tu kafu kutembea basi huko.
Na Yanga wakishinda kesho wanawashusha kwenye top 8 pale.
Ndio balaa inapokuja kuanzia lingine hapo sasa. Inakuja maana halisi ya uwekezaji. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni kuona leo hii Singida Black Stars ina uwezo wa kuweza kuchukua mchezaji ambaye Simba hawana ubavu. Hili ni anguko Simba.
Serge Pokou alitajwa sana katika wekundu wa Simba Ambokile.
Hili ni anguko Simba. Amini ninachowaambia. Hili ni anguko kubwa sana.
Tansoa.
Yaani wewe leo hii Singida Black Stars inakwenda kuchukua mchezaji, wewe umeshindwa. Hivi tuulizane kweli hapa, katika sehemu ambayo ya kufanyia maboresho Simba ilitosha kwa Mpanzu peke yake.
Miongoni mwa
Takuja kutafutana mbele mashindano haya.
Fadlu Davids ndo kasema hivyo, lakini
Sitaki kesi. Takuja kutafutana mashindano hapa mbele. Baadaye msee kwanza kusema kikosi kidogo si kimekwenda kimerudi.
sawa.
Ah, sitaki kesi. Na ndio maana nasema
Hapo hapo kwa Serge Pokou kwenda Singida, kwamba Singida wamewapiku Simba Sports, kwamba maswala ni fedha ama ni nini Ambokile?
she ni hela. Ni hela she. Jonathan Sowah anafika kumchukua mchezo. Kaulize. Wametoa shilingi ngapi pale? Kaulize kwa Opoku. Kaulize watu wametoa shilingi ngapi pale?
Kwa hivi sasa Singida wana uwezo wa kubatwa na hivi vilabu viwili.
Niwaambie tu wana Simba, nawaibia tena password. Management yao imeamua kujificha kwenye kimvuli cha kusema wanajenga kikosi. Lakini sio kweli. Sio kweli. Unajenga kikosi, nenda kachukua wachezaji vijana ambao wenye ubora zaidi. Hawa msimu akina Pape Ousmane Sakho na kina Peter Banda walisema haya haya. Banda leo yuko wapi Simba? Pape Ousmane Sakho leo tumekuja na utaratibu ule ule kwamba timu inaandaliwa. Sasa nawaambieni kweli. Sawa?
Ikitokea Simba imefika fainali michuano Confederation au nusu fainali na msimu huu, sawa, bwana mdogo Jean Charles Ahoua amekuwa MVP wa msimu, Simba abaki msimu ujao.
Comment yako kwa mchezaji mpya wa Young Africans, Jonathan Ikangalombo. Young Africans vipi? Wanahitaji maboresho katika sehemu ya winga. Mawinga wengi wameferi sana Ambokile Young Africans.
Sasa huyo Kangalombo si Kangalombo sio, si ndio? Mimi mpaka nimuone kwanza. Yaani nikimuona nitakuja na majibu, wala hakuna shida. Yaani nikimuona nitakuwa ipe kisenya mie huyu. Nitakuja kusema. Yaani nikimuona ndio hapa hamna mtu. Nitawaambia, lakini kwa hivi sasa she, mimi siwezi nikasema kitu ambacho sijakiona she.
Kwa tumwache kwanza Ikangalombo.
Ngoja tumuone tu. Si mechi za ligi kuu zinarudi. Na uzuri chani imesimamishwa, si ndio?
Tunarudi ni
Yaani kwa hiyo vilio tutaweza kuvisikia muda sio mrefu. Wala hakuna shida. Tutamuona huyo Jonathan, tutamuona, wala hakuna shida.
Shukrani sana.
Nikimuona nitakuja na majibu. Ni mechi ngumu na ni mechi bora ambayo kila mmoja anatamani kuiona, kwa sababu weekend hii mechi kubwa ni moja tu, Wananchi Young Africans na MC Alger. Hiyo ni mechi kubwa weekend hii, ukiondoa mapambano ya utangulizi. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo do or die kwa Yanga, kwa maana kwamba kuwa na umakini mkubwa zaidi katika maeneo yote kulingana na ubora wa Waarabu, namna ambavyo walivyo. Na hii ni mechi ya kisasi kwa Young Africans kwenda kukifanya dhidi ya MC Alger. Sina doubt na quality ya kikosi cha Young Africans, lakini doubt yangu kubwa zaidi ni namna ambavyo Yanga inavyokwenda kucheza kidiscipline kwenye hii mechi. Ukitazama ubora wa timu kutoka kaskazini, nyingi zimekuwa na ubora wa spidi zaidi na kukulazimisha kufanya makosa. Ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans mbali na ubora wao waliokuwa nao, lakini bado utakuja kuona kama wanakutana na timu ambayo inapeleka moto haswa, wanafanya makosa mengi sana ambayo ndio maana tumeona katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo pia zimeruhusu goli walau kwenye 6 mpaka dakika hii. Kwa nini? Maana yake discipline ya kujilinda imekuwa ni ndogo sana. Licha kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana ni timu ambayo fomu yake imedrop, lakini baada ya kurejea kwa fomu ya Young Africans, ambacho kinachoonekana kwa asilimia kubwa ni one mistake ambazo wanazokwenda kuzifanya zinakuwa ni faida kwa opponent yoyote wanayekutana naye. Yaani Yanga kujiamini kupitiliza, naweza nikasema katika hilo, au ni uzembe kupitiliza unasababisha kuweza kuruhusu magoli ambayo tumeyaona katika mechi za hatua ya makundi kwa Young Africans, hasa kwenye kundi lao. Sasa hii game kwa namna ambavyo MC Alger walivyo, ninaamini kabisa sare kwao inawabeba, ushindi kwao unawabeba, lakini kwa Yanga inahitajika kuweza kupata matokeo ya ushindi tu. Unashindaje kama una discipline bora? Maana yake nini? Lazima uwe na matumizi sahihi ya kuweza kutumia nafasi zile ambazo unazokwenda kuzitengeneza. Kwa naamini kabisa kwamba hii ni mechi ambayo Young Africans bila discipline, haya masuala ya kwenda kichwa kichwa na kwenda na calculator haya, niwaambie tu wana Young Africans, kuna mambo ya nje ya uwanja na mambo ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo akienda kindezi hii game huenda calculator zikafeli muda wowote. Amini ninachowaambia.
Ambokile, mashabiki wengi wa wananchi Young Africans na Young Africans wenyewe wanaishi kwenye historia ambayo walishawahi kumfanya vibaya hapa nyumbani CR Belouizdad. Vipi historia waende nayo kwenye mchezo huo, kama wana takwimu nzuri sana za hizi mechi za mwisho kuziamua, huenda ikawasaidia hii?
Nadhani huu ni mtihani mwingine wa CR Belouizdad umekwisha malizika, na CR Belouizdad naweza nikasema haina ubora sana kama MC Alger katika soka la Algeria. Kwa yule ambaye ni mfuatiliaji,
Kwamba ubora wao unakuwaje katika hizi timu mbili?
ubora wa MC Alger ni timu ambayo ukiitazama haina makosa mengi sana kama CR Belouizdad. Ukiwatazama CR Belouizdad ni timu ambayo ina makosa mengi sana hasa kujilinda. Na ndio maana ni timu ambayo imechapika sana mpaka dakika kwenye kundi lao na Orlando Pirates. Kuna kitu kibovu sana ambacho amekifanya, si ndio? Lakini ukiwatazama MC Alger ni timu ambayo ina uwezo kuscore, ni timu ambayo ina uwezo wa kujilinda kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na CR Belouizdad.
Young Africans wasiingie na ile historia ambayo imepita dhidi ya CR Belouizdad.
Wananchi Young Africans hii mechi, wachezaji kwa ujumla wasiichukulie poa. Wakienda kichwa kichwa, hii mechi itawapalia.
Young Africans wakienda kichwa kichwa itawapalia kwenye engo gani yani?
Hii mechi itawapalia wakienda kichwa kichwa. Nimezungumza awali, shida ya Young Africans ni Namna ambavyo wanapokwenda kushambulia ni sawa na mtu ambaye anafukuza mwizi, mlango ukaacha wazi.
Wanajisahau
Sio kujisahau, ni mistake ambazo wanakutana nazo, wanashindwa kujipanga pindi ambapo opponent amenyang'anya mpira anakwenda kuishambulia Young Africans. Tazama Mazembe, wakati Yanga anakwenda kuishambulia Mazembe, si ndio? Mazembe waliponyang'anya transition attack, si ndio? Alichokwenda kukifanya Boka wote tumekiona. Maana defense line Young Africans ilishindwa kujipanga katika kuweza kulikabili lile shambulizi. Ndio hofu yangu kubwa. Ukiwatazama MC Alger ni wazuri katika kuweza kutumia nafasi hasa mipira iliyokufa. Ndio maana nasema kwamba Young Africans hii mechi lazima wakaipe heshima, na nimeanza kuona discipline kuanzia kwa Ally Kamwe, si ndio?
kwamba
Yaani ni ukimtazama Ally Kamwe kwenye press yake ya mwisho ambayo anasema, unaona ni afisa habari ambaye anaonyesha discipline kwamba oya, sikilizeni, hii ni mechi ngumu, hii ndiyo do or die. Na hakuna kitu kibaya ambacho Tanzania litaingia kwenye aibu, taifa la Tanzania, kama Young Africans ikiondoshwa katika hatua hii.
Young Africans wakiondoshwa Ambokile,
Kama Young Africans ikiondoshwa katika hatua hii ya makundi, kiuhalisia katika mashindano makubwa ya kwanza kwa ngazi ya vilabu, ligi ya mabingwa barani Afrika, hii itakuwa ni aibu kubwa sana kwa timu kama Young Africans. Lakini Watanzania wote tutakosa cha kukitazama barani Afrika kama tutakosa mwakilishi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba satakuwa huko
Unaenda kuangalia nini?
kombe la shirikisho barani Afrika, mwekundu wa Msimbazi,
Sikiliza, haya ni mashindano ya vilabu bingwa.
Simba kule,
Simba yale mapambano ya utangulizi.
Simba
Huji kuona Mendy anacheza pambano saa 12, saa 6 usiku.
Ambokile.
Nisikilize Singano, acha ubishi. Ulishaiona wapi main card? Main card kweli? Yaani toa kiduku apigane saa 12? Haiwezekani. Saa 6 usiku watu washalala huko. Ndio maana halisi ya ligi ya mabingwa, mashindano ya kimabingwa.
Tugende hapo hapo kwa Young Africans. Press imefanyika leo. Ramovic ameongea maneno mengi sana na kutoa kauli kwamba kesho tunakwenda kulipuka kama moto.
Ndio.
Kauli ya Ramovic kwako wewe unaichukuliaje Ambokile, kwamba kesho tunakwenda kulipuka kama moto? Tuichambue kauli ya Ramovic kwanza.
Kulipuka kama moto. Mimi niseme tu kwamba ni kauli nzuri, lakini ni kauli ambayo kwa Young Africans wanatakiwa wajue wanakwenda kumlipua nani.
Ni kauli nzuri lakini
Wajue wanakwenda kumlipua nani. Maanake vinginevyo watu wakashangaa ukalipuliwa wewe. Ndio maana nikasema kwenye namna ambavyo Young Africans inavyocheza, imetuthibitishia kuwa ni timu pekee ambayo katika mashindano ya kimataifa una enjoy kuiona Young Africans ikicheza, kwa maana ya kwamba haichezi kizamani, si ndio? Yaani inacheza soka ambalo sio kwa kujilinda, yani wanafunguka kucheza kwa pamoja. Na ndio maana ukiangalia Young Africans kwenye uwakilishi wao kimataifa, mbali na kucheza soka safi, lakini bado wanashindwa kuwa na tathmini kwamba wapi ambapo wanakosea, hadi inawezekana kuna muda unafika upate clean sheet, si ndio? Ni kutokana na namna ambavyo yes unacheza soka safi, lakini nidhamu ya kujilinda. Ramovic asije akalipuliwa yeye.
Ramovic kwamba
Ndo mashaka yangu makubwa sana. Amesema wanakwenda kucheza kwa kujilipua, si ndio? Hofu yangu ni kwamba asije akalipuliwa yeye. Young Africans haiendi kucheza na Ken Gold. Young Africans haiendi kucheza na Sfaxien. Young Africans haiendi kucheza na Pamba, si ndio? Kwa lazima discipline ikawe ya kutosha. Unapomlipua mtu mmalize kabisa.
Muwe.
Ummalize kabisa. Sasa ukimlipua mtu bado anafukuta miguu akiinuka, kazi unayo.
Unaweza kumli kwa huenda kauli ya Ramovic kamhukumu yeye mwenyewe pia kesho.
Nashindwa kusema mazima hilo kwa sababu ndio maana kuna uchambuzi kabla ya game na baada ya game. Kwa hiyo baada ya game tutakwenda kujua kalipuliwa au imekuwaje. Wasipokuwa makini hii mechi huenda kaa Ruba ikang'ang'ania mtu hii mechi.
Yani kwamba unamaanisha nini hapa?
Hii mechi. Yaani hapa anaweza kuwa na mashaka kwa sababu hizi calculator hizi calculator uwanjani pale bila maombi haziwezi kufanya kazi.
Mechi inahitaji sana mashabiki wananchi Young Africans. Takwimu ukiziangalia mpaka hivi sasa bado hadhirizishi mashabiki bado kwa namna ya ukataji wa tiketi. Ambokile, hii mechi kama Young Africans mashabiki wao wana wasaliti wachezaji wao, huenda Young Africans wakipoteza mashabiki ndio wao wanalaumu. Mechi inahitaji sana mashabiki.
Yeah, ni kweli. Na mimi pia nitashangaa kuona kwamba shabiki kweli wa Young Africans kwenye mechi ambayo ya kwenda kuweka rekodi nyingine kibabe hatokei uwanjani.
Huyu atakuwa ni shabiki wa hovyo kupitiliza. Shabiki wa kweli ambaye anaipenda timu yake lazima akaishuhudie Young Africans wakati inapokwenda kucheza mchezo wa hatima. Lakini niombe tu kwamba kama itakuwa hali mbaya kufikia leo hii saa 4 usiku, Young Africans kama kweli tiketi hazijaisha, kuna haja sasa ya kudamka saa 11:30 asubuhi Benjamin Mkapa, yani mwananchi atangaziwe kabisa, ukija kuna supu ya kutosha
Kwamba bure au? Yaani kabla ya game kuna
ya hamna namna. Kumbuka Yanga timu ambayo ilikuwa ni mfano wa kuigwa kujaza washabiki uwanjani kwenye mechi za kimataifa ilikuwa ni Simba Sports Club. Lakini katika kitu ambacho wana Simba kimekwenda kuharibu ni Young Africans. Young Africans wanachama wao na washabiki wameambukiza Simba sasa hivi hawajazi uwanja. Yes. Yaani wameambukiza Simba sasa hivi hawajazi uwanja, wamekuwa ni watu ambao ni wahuni sasa. Watu wa kung'oa viti. Yaani mpaka dakika tuna wasiwasi. Yaani ukikuta koki haipo uwanjani, ukikuta kiti hakipo, jua kuna mtu wa Simba kapita.
Kumbe.
Ndio, kwani uongo? Na ndio maana uko nyumba door to door katika kuweza kuchangishana.
Sawa.
Hiyo ni ukweli usiopingika.
Young Africans Ali Shabani, kama umeongea kwamba GSM ameweka mzigo mara mbili yake ambao umewekwa katika mechi ya TP Club Anga Mazembe pamoja na mechi ya Al Hilal. Inaenda kuongeza nini hizi ofa ambazo GSM wanaweka kwenye mchezo wa kesho Ambokile?
Yes, ni kweli kuna spirit kubwa ambayo inakwenda kuongezeka kwa wachezaji wa Young Africans kwa sababu anajua kuna mzigo ambao bosi ameahidi, na niwaambie tu kwamba hii mechi ya MC Alger, hata kama ikitokea MC Alger ikaingia kwenye mfumo wa kuchapika goli 3, lakini ni mechi ngumu sana kuliko ya Al Hilal. Ni mechi ngumu sana kuliko ya Al Hilal. Mimi ninachowaambia, unapocheza na mpinzani ambaye ashafuzu, hasa hata ile concentration tu inakuwa ni ya kawaida. Na ndio maana Ibenge akasema mapema kabisa, hii ni game ambayo ni ngumu lakini haina umuhimu wowote. Lakini hii mechi ni ngumu alafu ina umuhimu kwa Yanga na ni ngumu alafu pia ina umuhimu kwa MC Alger. Kwa hiyo kwa kitendo cha bosi kutangaza dau kwamba mkishinda kuna huu mzigo, ninaamini kabisa kwamba huu ndio wakati wa wachezaji wa Yanga kuthibitisha kwamba wana wachezaji wa African Classic Player, yani Classic Player Africa, ndio muda wa kuthibitisha. Kumbuka Yanga wameweka rekodi ya kumfukuza Mwarabu katika hatua nyeti kama hizi.
Na kupigana juu, Waarabu walipigana hapa Ambokile.
Walipigana kwa sababu ya namna ambavyo watu wamepelekewa moto. Unakuja kuona wanapigana watu lakini watu hawang'oi viti. Yaani unaondolewa.
Yani
Yaani unapigwa kisawasawa. Mimi naipongeza Young Africans kama itaendeleza jambo hili la kumpasua mtu ndani ya dakika 90, ondoa zile za nyongeza. Kumpasua mtu ndani ya dakika 90 kapasuka. Si ndio? Wanaanza kuvurugana alafu nyie viti hamng'oi. Hawa ni watu wa maana sana Young Africans.
Wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Pigani nyie kwa nyie. Pigani nyie kwa nyie, maana yake mmewazidi uwezo.
Okay.
Yes.
Tuzungumzie hilo pambano ambalo umeliita la utangulizi. Kesho kutwa Simba na wenyewe pia anashuka dhidi ya Constantine.